Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Karibu sana tuweze kukuangazia taarifa kutokea katika chumba cha habari ambazo zinahusu ajali ya Che Malone, mchezaji wekundu wa Msimbazi Simba, kutokea pale maeneo ya Mikocheni karibia na Feza, ndipo ambapo ajali hiyo iliweza kutokea. Tunazo taarifa za mashuhuda wa ajali hiyo ambao wameweza kutuambia ni namna gani ajali ambavyo iliweza kutokea, lakini pia hali ya wachezaji mara baada ya kuweza kutokea kwa hiyo ajali, nani ameweza kupata ajali, lakini pia nani ambaye ameweza kusababisha ajali. Basi moja kwa moja utaenda kujua hayo yote hapa kupitia channel yako ya Sanga TV. Ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa na habari zote ambazo mara zote tukiziweka, basi moja kwa moja unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Mimi naitwa Martin Sango, kiniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, basi moja kwa moja utakuwa hujakosea. Na karibu sana tuweze kukupa sasa ripoti kamili jinsi ambavyo ajali iliweza kutokea, lakini pia ni maeneo gani ambayo ajali hiyo iliweza kutokea na vipi afya za huyu mchezaji na watu wote ambao walikuwepo kwenye hilo gari. Basi moja kwa moja kaa mkao wa kula kuweza kujua hii taarifa kutokea hapa katika chumba cha habari cha Sanga TV. Na asubuhi ya leo kulikuwa na tetesi kwamba huu mchezaji ameweza kupata ajali, japokuwa watu waliweza kutoamini kwa sababu hakukuwepo na kitu ambacho kinaonyesha kwamba ndiye mchezaji ambaye ameweza kupata ajali. Sasa mara baada ya muda fulani kuweza kupita, basi moja kwa moja zikaanza kusambaa baadhi ya klipu fupi zikionyesha Che Malone mwenyewe akiwa anakagua gari, lakini pia miongoni mwa watu ambao kabla ya hiyo ajali kutokea, nazungumzia majira ya saa 5 saa 6 aliweza kuposti katika Insta story yake picha na klipu fupi ikionyesha yupo na huyo rafiki yake ambaye ameweza kuvaa vesti hiyo nyekundu, ikimuonesha wakiwa wakielekea maeneo fulani, lakini pia walikuwa kwenye gari la Che Malone wakielekea huko ambako sijajua walikuwa wakielekea wapi. Na taarifa ambazo zinaripoti kutokea katika eneo la ajali, japokuwa bado Simba Sport Club hawajaweza kutoa taarifa za kuweza kuthibitisha hiyo ajali. Tunajua ni masuala ambayo yanafuata utaratibu, zinadai kwamba mpaka kufikia muda huo ajali inaweza kutokea, hamna mtu yoyote ambaye aliweza kupoteza maisha, lakini pia mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Che Malone yupo salama, hajaweza kupata majeraha aina yoyote, kwa sababu pindi ajali inatokea basi yeye aliweza kukaa siti ya nyuma, hivyo alikuwa salama salimini. Dereva ambaye ndiye ambaye alikuwa akiongoza hilo gari ndiye ambaye mtu ameweza kupata machubuko kidogo, lakini pia ameweza kuumia eneo lake la mkono kutokana na miko, lakini pia sheria na kanuni za waandishi wa habari. Kuna hiyo video ambayo inaonyesha kila kitu, lakini tumeweza kuiziba kwa sababu kufuata misingi na taratibu za waandishi wa habari ambazo zinatutaka tuweze kutoa taarifa ambazo hazina taharuki kwa jamii. Lakini pia taarifa ikufikie kwamba mpaka kufikia muda huu bado Simba hawajaweza kutoa na kuweza kutoka katika vyombo vya habari kuweza kuthibitisha kwamba mchezaji wao ameweza kupata ajali na ni vipi mchezaji huyu anaendeleaje, lakini pia nini ambacho kimeweza kusababisha ajali. Basi kutoka katika mamlaka husika ndio ambao watakuja na kuweza kutoa ripoti nini ambacho kimeweza kusababisha ajali hiyo, lakini pia nini ambacho kinaendelea au ni kwa namna gani ambapo hali za majeruhi na wale watu ambao wote walikuwepo kwenye hiyo gari wanaendeleaje afya zao mara baada ya hiyo ajali kuweza kutokea. Kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram kuna mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya michezo, sitotaka kuweza kumtaja jina lake, aliweza kuposti taarifa ya Che Malone kuweza kupata ajali mbaya Mikocheni. Aliweza kuandika asubuhi ya leo wakati akienda mazoezini aliweza kuona gari ikiwa imepata ajali mbaya eneo la Mikocheni pale Feza.
Anaripoti sasa yeye, sio mimi. Nilijua kuwa ambao walikuwemo kwenye hiyo gari hawajaweza kutoka salama, kwa sababu hiyo gari ambayo imeweza kupata ajali ni ajali mbaya ambayo imeweza kutokea. Baadaye nilipewa taarifa beki Che Malone wa Simba ni kati ya wahanga wa ajali hiyo na akakimbizwa hospitalini kuweza kuangaliwa na ni namna gani ameweza kuathirika na hiyo ajali, na mpaka kufikia hospitalini waliweza kutoa taarifa kwamba hajaweza kuathirika na hiyo ajali.